Hello guys, so leo today I want to show you how to tune your piano, mostly when you are playing worship songs. Kama unacheza worship iweze kusound fiti, so that anyone who is singing anaweza feel. Unajua kuna mtu anaweza kuchezea piano na sauti ingine usikie like we, na mostly wakati unacheza worship must be able to tune your piano in a way that it attracts the Holy Spirit. So I'll show you how to tune your piano. Mostly mimi natumia PSR ndogo, but design new tune ina sound fiti. Ndio nataka nikufunze. Unaona natumia PSR E33. Maybe you are watching this video and you are using a bigger version of PSR, maybe watu wa 463, watu wa 670, 700, watu wa 950, unaweza tune kwanza yako sound more better. So kwa wale wenye wako na this version, this version is E33 setting. So a good student ukianza kusoma, ukianza kulearn piano, kuwasha obviously unajuanga utafinya your button, you must know how to tune. Kutune ni kitu ya maana, usianze tu kucheza kitu juu kutune. So after tune, oh, switching on your piano, the default voice kwa yangu ni grand piano. Mostly kwa piano mingi na kwanga grand piano. So I use grand piano to play most of my worship songs. Wakati most of the worship songs nikicheza, ni I love grand piano sana, inakuanga na sauti nyingine yani fiti. So this grand piano inakuwa well tuned. Sasa ukisikia venye na sound, hata sasa hii ni kama iko tuned. I remove all the nini, kuanzia from scratch. No? So I want us to tune it in a way that I want us to start. So kitu ya kwanza ni tumesema ni voice. Voice tumecheza na grand piano. So unasikia venye na sound ni grand piano but hai sound fiti. So the first thing ni kuanza na octave. So octave is the point where you are playing your worship. Me, I play it on the lower side, but I don't want to on the higher note, but I don't want to make it to be shout sana. So I will come look for functions hapa. So finya finya functions, utafute kitu inaitwa octave. Aha, octave, yes. So naweka negative, not that's in volume. Octave naweka -1, then nasikia at least ina sound way better. So octave ikiwa -1, the next thing I want to tune is release or sustain. Kuna wale watu wanakuanga na sustain pedal, unaweza connect sustain kwa hapo nyuma, kuna place unaweza weka sustain so you can control it with your leg. I have it but mostly I don't use it juu ya kuibeba, kama kushinda nimeibeba. So mostly nikicheza any place niko, I will set my piano to have sustain. Ama watu wanatumia PSR for 453 utakuta inaitwa release. You can tune your release. So still continue with pressing function, press function mpaka ufikie sustain or release. Release. So I put it on, go on. So sikia inaachilia, nasikia inaachilia. Then kitu ingine wakati unacheza piano, mostly kama umeconnect kwa speaker, sauti usiweke yote, inagonga sana, ina nini. Tune your amplifier well, then sauti mostly if it's connected to a speaker, try sauti ikuwe tu hapo katikati, hapo katikati, hapo katikati, ama kama unacheza tu piano peke yake, weka hapo, kwa hapo katikati hivi, lakini usiweke mwisho sana, utakuta ina make a lot of noise. So the next thing tuna tune ni sounding on. So the next thing I want to tune ni touch. Kuna sense touch, usikie nikifinya haiko clear sana, kuna iko noisy. So hapa kwa button hapa kwa kuna mahali wameandika touch, press that touch button. So utaona kuna kitu imejiindicate hapo touch, touch. Hope you're seeing yes, touch. So Unasikia? So unasikia inatoa sauti imetulia. So you can tune that touch uweke yenye unataka. So press and hold it, ifinyililie. So ukifinyililia itakuletea. So me I use hard, kuna medium, kuna soft, kuna watu. Ukisikiza utasikia like the keys are softer. Medium, hard. Now me I love hard. Hard inakuwa imetulia, yani haina kelele mob. So me when playing I tune it to hard. Ina sound kitu fiti kama hiyo. Sikia ina sound poa. Now the next thing ni watu wa dual. Dual default dual sauti yenye inakuanga hapa hivi ni chambers. Dual. So press dual itajiongeza kwa screen. Kama mnaona hapo dual, something called dual has added. Aha, is it visible? So dual iko, so utasikia natoa kwa sauti. So you can press and hold that dual, then end set sauti ya dual. Nataka mi love slow strings. So slow strings inaendanga ikigeni. You see? So it sounds well. So you can tune also that voice. So function kama kawaida, punguza sauti, slow strings isishout sana. The string should not be noisy. Unaisikia ni kama uisikia, una get. Unless if you are mtu anacheza, maybe someone is wants a meditation, maybe anataka tu kucheza strings peke yake, but kama una combine na grand nini, acha isikikie kwa umbali like that. So unaweza tune pia ikuwe octave yake venye unataka tu. So that's how it's sounding. I think now you have tuned your piano well. Sasa hiyo ukicheza hadi mtu anaenjoy. Hauchezi kitu iko na kelele, hapana. It sounds well. It sounds fitting. So that's how you can set your piano for worship. Kuna voices zingine, kuna kama Cool Galaxy. So me have just showed you the voice I like using, wale watu wa New Times. You can test the chords, but make sure you tune it well. So thanks for watching. Till next time.